Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Hai kimelalamikia Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilayani humo kuwasumbua wananchi kwa kuwagongea usiku wakitaka namba za vitambulisho vya kura. Wafuasi wa chama hicho wakiongozana na katibu wa CCM wilaya na viongozi wengine wa chama hicho ngazi za kata na wilaya, Januari 21 mwaka 2019 wameandamana hadi ofisi ya mkuu wa wilaya ya Hai kufikisha malalamiko yao. Katika kurupushani hizo, katibu wa CCM wilaya ya Hai Lawrence Kumotola amekamatwa na polisi kwa madai ya kuzuia askari kufanya kazi yao. Akizungumza kabla ya kukamatwa na polisi, Kumotola amesema ameamua kuongozana na wananchi hawa hadi kwa mkuu wa wilaya ili kuweza kupata taarifa rasmi kama michakato ya uchaguzi wa serikali za mitaa imeanza.
Ni hali ya usalama wa wananchi wa wilaya ya Hai katika maeneo ya vijiji vyetu na mitaa yetu kufika hatua kukosa amani ya kulala na kufanya shughuli zile zingine za kawaida. Na hii imesababishwa na jambo kubwa ambalo limefanywa na baadhi ya wananchi ambao wana nia yao ovu ya kupita kwa kila mtaa, kwa kila nyumba, kuwavamia, kuwagongea asubuhi, usiku na mchana kwa ajili ya kuandikisha, kuchukua namba za simu, lakini kuchukua na namba za vitambulisho vya wapiga kura. Wananchi hawa walipofika ofisini kwangu waliniuliza, kwani muda wa uchaguzi umefika au muda wa kampeni umefika? Kwa hiyo katika mazingira hayo, mimi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Hai nikakosa majibu halisi ya kuwaambia. Nikawaambia nitaambatana na ninyi mpaka kwa mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya aje awathibitishie kwamba hali hiyo kama imeanza uchaguzi tujue.
Diwani wa kata ya Machame Magharibi Martin Munisi na diwani wa kata ya Machame Uroki Robson Kimaro nao wakazungumzia swala hilo.
Wengi wao wakiwa na sare za vyama, na wanapofika kanisani wanaongea siasa, tena siasa ambayo ni chafu kabisa. Jambo hili limefanyika Jumapili iliyopita na lilifanywa na mbunge wa Rombo Selasini akiongozana na katibu wa Chadema wa mkoa. Lakini hawakuishia hapo, wameingia kwa wananchi nyumba kwa nyumba.
Wanasema sasa wanashindwa kuelewa siasa hizi za namna gani. Uchaguzi naamini mpaka sasa hivi hatuna taarifa kwamba uchaguzi umeanza. Lakini tayari wameshaanza kuzunguka mitaani, wananchi wanasumbuliwa. Watu wengine hawapendi kusumbuliwa wakati huu, maana yake wanajua sio utaratibu. Kwa hiyo imekuwa ni malalamiko usiku na mchana. Napigiwa simu, diwani, vipi kinachoendelea ni nini? Hawa watu ni kuna uchaguzi mwingine sasa hivi. Nikamwambia mimi hakuna kitu kama hicho na hatuna taarifa kama nyie pia mnavyoona kwamba hamna taarifa.
Naye Neema Kweka, mkazi wa Muungano, ameiomba serikali ya wilaya kuhakikishia usalama wao.
Chako ukioji unaambiwa usioji, wewe lete namba ya kitambulisho. Ukioji sana unaambiwa utatukoma. Mtatukoma nyie, mnajifanya wababe, mtatukoma. Ikifika usiku saa 7 tena watoto wetu hawalali, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hadi watoto wanashindwa kwenda shule asubuhi kwa ajili ya usumbufu wa usiku kucha. Ukipita mtaani sasa, sisi raia hatuwezi kugundua mwizi na watu wa Chadema wanaotaka vitambulisho. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, vitambulisho hivi, namba za vitambulisho vya wapiga kura ndio wanazozitaka. Kwa hiyo tumeshindwa kupambanua kati ya mwizi, kati ya watu wa Chadema wanaotaka vitambulisho kwa nguvu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunaomba ulinzi wako ili tuwe.
Rajabu Ateri, kaimu mkuu wa kitengo cha uchaguzi wilaya ya Hai, amesema taratibu za uchaguzi wa serikali za mitaa bado hazijaanza na watakaobainika kufanya hivyo wachukuliwe kama wahalifu wengine. Mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya amewaonya CCM kutorudia kufanya maandamano kama waliofanya leo na kutangaza kusitisha shughuli za Chadema za uandikishaji katika wilaya hiyo. Hata hivyo, katibu wa Chadema mkoa wa Kilimanjaro Basil Lema akizungumza kwa njia ya simu amekana madai ya wafuasi wa chama hicho kuandikisha vitambulisho vya kura na kueleza kuwa wanachokifanya wao ni kusajili wanachama wao kwa ajili ya uchaguzi wa ndani wa chama.
Na ninyi ni Chama cha Mapinduzi, msifanye hivyo tena. Hata ingekuwa ni chama gani, na hasa hili la sasa kuwazuia watu kufanya kazi zao, kwa sababu hiyo itahamisha mjadala mzima, kwamba inaondoa sasa mjadala, mnataka haki hiyo ipatikane kwa nguvu.
Na mimi mlishakuja, mlishanijulisha, kazi yangu ni kusimamia. Labda kama mmeanza kupata mashaka kwamba ningeshindwa kusimamia jambo dogo kama hili. Tumeelewana jamani? Mlipotoka serikali itasimamia wajibu wake. Kwa sasa tumesitisha. Na muandikie bana. Waandikie, yani madhara ya moja kwa moja kwenye uchaguzi, afisa uchaguzi. Waandikie kwamba nimesimamisha shughuli zote za kwao wanazozifanya hapa zina athari ya moja kwa moja, sababu hata wewe nilipata taarifa ulishawahi kuulizwa listi ya wapiga kura wilaya hii. Ulishaulizwa sio?
Waliokuwa wapiga kura kwa mwaka 2015 waliitaka, aliuliza mwenyekiti wa halmashauri.
Uliulizwa na nani? Ana kazi hiyo, ana wajibu huo. Ndio maana tunafika sehemu tunaanza kugombana kwa mambo ya kawaida ambayo yanazungumzika. Na kazi ya vyama vya siasa ni kuwaletea watu maendeleo, sio kuleta mgongano. Tumeelewana? Sasa mkiwa na mambo binafsi huko mnashindwa kufanya siasa za kiungwana na kistaarabu, maana yake mnahatarisha usalama wa wilaya. Na kazi yetu na vyombo vyetu ni kulinda usalama. La kwanza ni hilo. Vyama vyenu viwepo, lakini visihatarishe usalama wa wilaya ya Hai. Tunaelewana? Kwa msingi huo nawaelekeza sasa. Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa madiwani wote mliokuja hapa, viongozi wa chama, nawaelekeza sasa kwamba jambo hili mmeshalifikisha ofisini kwangu. Sawa? Hatua zingine mziache, tutashughulikia wenyewe. Mkirudi upande wa kuendelea kunungunika, kupiga kelele na maandamano haya, maana yake sisi hatutakuwa upande wenu. Tumeelewana?